Kuna watu kupika hawapendi. Sasa unataka kwenda kuanzisha hoteli, utaiweza? Mgahawa utauweza? Mtu anayependa kula kila wakati, anayependa kupika, hata akianzisha mgahawa kwake sio shida, kwa sababu mtu anayependa kupika na kuosha anaweza. Bwana Yesu asifiwe. Unajitambua, mimi napenda hiki, anzisha huko huko. Wewe kuosha shida, masufuria ya kwako tu. Lakini unamkuta mtu mama wiki nzima, yani hajui masufuria yanaoshwaje. Wewe sio kutengeneza mgahawa, utaua watu, utatengeneza sumu kwa watu, utawaua bure. Usijing'ang'anize huko, tafuta nyingine. Unapenda kuongea na watu, unapenda kutembea asubuhi saa 12 haumo, unapenda kuzurura. Mambo ya sasa hayo ya mabiashara ya kutembea ndio ya kwako, maana wewe unapenda. Yaani hata mpaka saa 8 unamkuta mguu umepauka mpaka huko kama amevaa socks. Nenda huko. Usiharibu biashara za wenzako, nenda huko. Kuna kina mama ukikutana naye kama kavaa socks, unamuuliza umetoka Kombo Masai, yuko wapi? Yuko Ipuli. Umekuja na basikeli? Mimi natembea kwa mguu. Yule sasa hata biashara za malikauli mahali pake. Maana hata kwenda kudai madeni sio shida kwake. Lakini wakuwa kutoka nyumbani mpaka awaze, sasa niondoke. Nitembee mpaka nikafike barabara ya lami. Nitapaka mji. Sasa niache. Yule biashara ya nani hawezi. Atazulumika tu. Mnanielewa? Mnanielewa? Sasa hizi elimu tunawapa makanisani. Msifanyie kazi. Ujue biashara unaweza kuifanya. Hiyo hata ndizi utauza, utatembeza machungwa, utatembeza nini? Upendi kutembea, tafuta biashara ya kukaa. Unapenda kutembea, biashara ya kukaa ukae. Kwa sababu ukikaa hivi kama umewekewa miba. Nasema tu, sasa hivi Mama John sijui ananisubiri. Sijui na Musa, hebu kaa hapa nije. Anatafuta biashara. Anaenda, alimwambia kaa hapa nije, anarudi jioni. Umeuza ngapi? Leta hapa baba, leta. Zinatosha baba, tufunge tuondoke. Hayo tangu asubuhi ameuza Musa tu. Na Musa biashara mwenyewe haijui. Kaachwa tu mle, saa zingine akiuliza shilingi ngapi, mimi sijui, mama kaondoka. Hauzi. Yesu asifiwe. Yesu ukiwa na wazo uweke kwenye matendo. Kuna mtu anasema tu mwaka huu nataka nilime viazi, mwaka huu nataka nilime sijui nini, halimi. Ndugu zangu, haya tunayoyawaza hapa, kila mmoja nikimuuliza ana wazo, yani atakusimulia mpaka utamuona ametajirika siku hiyo hiyo. Sasa hivi nikikaa na kila mmoja hapa nikamuuliza wazo lake, atakwambia mimi mwezi ujao nimepanga kama miezi miwili ijayo, nataka kufanya hiki, nataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki, nataka nifanye hiki. Yaani akikueleza mpaka unasema hapa kuna tajiri, bonge la tajiri hapa. Lakini rudi mwakani, mwambie mtumishi vipi ile? Bwana wewe. Yaani tulipoachana bibi yangu akafariki. Alipofariki sikaenda msibani sasa. Unapoona hawa watoto nikapewa nije niishi nao. Sasa wameingilianaje na mpango sasa? Anakusimulia vitu vingine. Halafu anakupa sasa. Sasa nimepanga. Baada ya miezi kama mitatu ijayo, Ana bonge la mipango, anakwambia pale mjini nimeshapata meza. Ile meza, na huku ndani nina hela. Yaani tukiachana hapa nataka nimuone fulani. Baada ya hapo sasa nataka niweke pale. Sasa achaneni, kakae tena baadaye rudi. Unamkuta upo shoga, nipo za siku nzuri. Hivi ulifanya dada. Lakini yani wataalamu wanasema hivi, kile tunachokiwaza tungekuwa usifanye hata kwa asilimia zote. Fanya asilimia hizi tu ya yale mawazo ulionayo, ungekuwa mbali sana. Yaani unachokiwaza kichwani kiweke tu kwenye matendo. Kiweke kwenye nini? Kwenye matendo. Unachokiwaza tu kichwani, weka kwenye matendo. Yaani kwamba usitimize chote basi. Umepanga kulima ekari 10, usilime zote. Lima hata hizi tu. Tungekuwa mbali mno. Tungekuwa matajiri mno. Lakini zero.
Kwa hiyo tunashauriwa, unachowaza fanya, hata sio kwa 100%, fanya kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Fanya kidogo. Na mimi niwatie moyo watu mnaonisikiliza hapa, kafanye kidogo yale unayowaza, kayafanyie kidogo. Usifanye kwa asilimia basi 100, fanya hata 10% tu, 90 ziache, uone mafanikio utakayoyapata. Fursa. Mnajua maana ya fursa? Fursa ni ile nafasi ya kufanya jambo. Kwa mfano sasa hivi hapa mmepata fursa ya kuja hapa, si ndio? Kuna wengine sasa hivi walikuwa wanatamani sana kuja hapa. Kuna wengine wanasikiliza kwenye redio, lakini afya imemwambia tu asije hapa, hajapata ile nafasi. Aidha asubuhi kaambiwa tu pengine na mume wake nenda dukani, lakini alikuwa na mpango wa kuja hapa. Kwa hiyo fursa ni ule wasaa wa kufanya jambo. Bwana Yesu asifiwe. Huko tuna fursa nyingi. Kuna wengine hapa walishaambiwa hata na waume zao kwamba mama fulani, hebu fikiria biashara yote, niambie mimi nikupe nini mtaji. Leo ni mwaka wa 3. Akiulizwa anamwambia tunafikiriaga, subiri tu. Kwani hivi, kwa nini unaning'ang'aniza kufanya biashara? Kwa nini unaning'ang'aniza kufanya biashara? Mimi nimeolewa bwana. Kama umeshindwa kutunza familia yako acha. Kwa hiyo fursa, unaweza ukaambiwa jambo, yani maana yake kwamba fanya kitu fulani, hiyo ni fursa. Kuna watu hapa waliambiwa, kuna wengine wanaambiwa kasome, mimi nitakusomesha, hataki elimu. Fursa naipata ya kwenda, lakini kuna kitu kinaitwa wasaa. Sasa anakosa kwenda. Lakini kuna wengine wanazitumia vibaya. Kama yule aliyeambiwa aombe kitu chochote kwa baba yake, yule aliombaga kichwa cha Yohana, si ndio? Nani huyo? Si ndio? Yule aliambiwa amemchezea baba yake vizuri, si ndio? Anaambiwa mwanangu, umecheza vizuri, hebu omba jambo lolote, hata ukitaka nusu ya ufalme wangu nitakukatia, nitakupa. Anaenda kwa mama yake anamuuliza, mama, baba ameniambia hivi na hivi, nifanyeje? Anamwambia kaombe kichwa cha Yohana. Akaenda akaomba kichwa. Yaani akaomba, yani akaingia kwenye mtego wa mtu. Hata kuna wengine wameingia kwenye mitego kama hiyo. Mtu amemwambia hebu kalete wazo la biashara. Halafu naye anaenda kwa rafiki yake, shoga, hodi za hapa nzuri. Sasa leo baba fulani kaniuliza kabisa kwamba nataka nianzishe biashara gani? Sasa sijui nianzishe nini. Shoga, unaweza ukanishauri? Baadaye anamwambia, kanamwambia sasa kale kashoga yake, wewe mwanaume anataka kutoe tu pale usi unakaa, ana mambo yake. Wewe kamwambie bado hujajipanga. Kumbe kamemwonea wivu, hakataki kenyewe aanze. Baadaye anarudi, umepata lile wazo? Hamna, ngoja kwanza nitakwambia tu. Akimuuliza kesho, hivi kwa nini unaning'ang'aniza hivyo? Una nini? Kila siku biashara, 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 biashara. Mimi sijaja hapa kufanya biashara, mimi nimekuja kuolewa. Mwanaume anasema, haya bana. Kana uolewaji wako anaendelea. Kwa hiyo lazima ujue kwamba ni mtu anayetafuta fursa, lakini ni mvumilivu. Anaheshimu mikataba ya kazi. Mikataba ya kazi ni kama mnapokubaliana na mtu jambo, unafuatilia, usiwe mwongo. Bwana Yesu asifiwe. Mtu umemwambia utamletea viatu au suruali, jitahidi ulete kwa wakati aliyokuambia. Kama una uhakika mwambie nivumilie, nitakuletea. Bwana Yesu asifiwe. Kama kuna kitu fulani mwambie na kufanya, nalifanyia kazi, usiwe mwongo. Kwa hiyo unaheshimu ile mikataba. Kama wewe unatembeza asubuhi mikate kwa wateja wako wote, wanajua kila asubuhi huwa anapita pita. Sio leo umepita, kesho haupiti, unaacha wiki nzima, baadaye wanakuambia bwana, sisi tumepata mteja mwingine. Kwa nini umeanza kununua kwa mwingine? Niliwaambia nitaacha kuwaletea. Sasa wewe tunakusubiri kila siku, haupiti. Na wewe ushatuaminisha utapita, haupiti. Kwa hiyo heshimu mikataba ya kazi. Fanya kwa ufanisi. Thubutu kujitosa kwenye fursa. Yaani unapoona fursa, jitose.
Unajua, ngojeni niwaambie, mafanikio, watu wanapenda sana kutajirika, lakini utajiri una gharama yake. Sio kama unanielewa. Sio kitu cha lele mama hivi. Ni kama wokovu, ni lazima ung'ang'ane. Wafanyakazi wanafanya kazi miaka mpaka 60. Lakini mtu anataka anzishe biashara leo afanikiwe wiki ijayo. Mfanyakazi anafanya kazi mpaka anafikisha miaka 60. Wewe umeshindwa kuvumilia hata miaka 10. Wewe unataka leo uanzishe, kesho umeshatoka. Basi na wafanyakazi wangekuwa wanafanya leo, wiki ijayo wameshafaulu. Mafanikio yana muda, na watu angalau wataalamu wanasema angalau kae kwenye ile biashara angalau miaka 10. Sio kama unanielewa. Angalau miaka 10. Ili kanisa sasa hivi sisi tuna miaka mingapi? Mchungaji angekuwa na roho ya kutaka mafanikio sasa hivi hapa, asingeweza. Lakini yawezekana haya mafanikio.